Bwana, twende story nyingine baba.
Yeah?
Hii sababu hii ni East Africa Television. Hii inakupa tuna flow kidogo. Umeona bwana?
Mhm.
Bwana, je, Young Killer anavyoonekana kama ana Noti Flow, kama ana mahusiano hivi. Noti Flow la rapper yule demu wa Kenya hivi, umeona Kwa mimi bado yani inaingia inatoka, kuna vitu naviona yani unajua mimi kuna
Uko Kenya, ndio. Young Killer anapenda sana wasanii ambao wanapenda hip hop.
Kwanza alikuwa Miss Hip Hop hivi bwana, ila sasa hivi ndo kampata mtu anayefanya hip hop kabisa.
Mm.
Yaani kama atakaishi ndoto zake inavyoonekana mzee wangu baba Hatari sana bwana. Usema fresh bwana, fresh unaona kabisa matatu nini mzee wangu nini Au unaonaje bwana?
Mm. Anajielewa, anajitambua, sio mgodi mbaya wa kuwekeza.
Rapper fan wa Kenya nini? Anaishi kabisa bwana Msodoki.
Mm.
Matunzo atakuwa 100 so zero tena baba. Sasa tuende ipi sasa mzee wangu story nyingine? Kwa sababu hapa story za kutosha bwana, au vipi bwana?
Ndio
Bwana, kwa sababu ni mkesha pia wa siku ya ukimwi duniani washikaji zetu. Bwana, mimi leo siendi kunywa pombe, siendi kokote, nyumbani mapema asubuhi Mwananyamala bwana. Kama wataamua wasinipe hata nisikae foleni au vipi bwana, wewe sipewise bwana, usikae foleni.
wakupime, tunakuaminia na majibu utaweka wazi.
Bwana, au vipi bwana? Hayo nafikiria. Siwezi kuweka siri zangu, mimi client ujue hospitali.
Achozungumza Bill Sepenga, basically it's World AIDS Day, ni siku ya ukimwi duniani kesho.
Ndio.
Na ni siku ya 30 ambayo inaadhimishwa, ni mwaka wa 30 wa kuadhimisha siku ya ukimwi duniani toka imeanza kuadhimishwa sehemu tofauti duniani, na kauli mbiu of course inakuwa ni moja duniani, tafsiri inaweza kuwa ni tofauti, but mwisho wa siku of course inalenga vijana na watu tofauti duniani kujitambua na kujua hali zao sawa za afya, hususan kupima HIV na kujua kama ni positive au ni negative, na kama ni positive wanaanza kutumia dawa tofauti, kama ni negative inabidi uendelee kujilinda zaidi na zaidi na zaidi, na kuhamasisha vijana wenzako wapime na waendelee kujilinda zaidi.
Mwaka wa 30 mzee wangu. Ndio. Yeah.
So know your status, umeshaelewa?
Bwana.
Know your status. Na kama ambavyo nimekwambia mapema kwamba kampeni kama hizi au kauli mbiu kama hizi zinatokana na research ambayo inakuwa imefanywa ndani ya mwaka huo, unaona ndani ya hiyo miezi 12 kabla ya siku hiyo, kuanzia Disemba labda kesho mpaka mwakani tena watakuwa na kauli mbiu hii, na wamegundua UNAIDS kwamba wanaweza kusaidia zaidi watu na katika hivi vita vya HIV duniani kama watu watakuwa wanajua hali zao. Ushaelewa eh?
Kinachonisikitisha na kunitia msimango wa moyo, azidi mastaa 10 ambao wameongelea issue hiyo ya kupima watu.
Mm.
Wewe chunguza mzee wangu. Wapi bwana, hamna yote ambaye unajua hii kampeni lazima tukumbushane nini bwana, wapi bwana.
Ndio. Yeah.
Kuna watu ambao wana ushawishi kwenye jamii, wewe bwana.
Mhm.
Kama mimi nina ushawishi kwenye jamii mzee wangu.
Unabidi wewe uongee.
Lazima nizungumze bwana, watu wapime ukimwi bwana. Na hichi sikitoi kila sehemu naenda nacho ili kuwakumbusha. Unajua watu wengine wako out hawajui saizi kesho kuna kitu gani.
Kwa sababu ukienda nayo batani hiyo, kuna watu wengine utawatoa mudu, unajua.
Ndo akumbuke. Alafu ndo wapi mimi ninavyo siku hizi ghetto vile hapa mtu amchanja. Sama usikae kirehe mzee wangu, lazima uwe na vitu kama hivyo Unamcheki.
Vile vya kupima home vile.
Muhimu bwana. Ili unajua muda mwingine nayo namna gani tamu ile. Bwana sasa twende story nyingine bwana. Umeona bwana?
Mm.
Twende story ya unajua kuna mtu sasa hivi tumeambiwa ni snitch. Hivi snitch neno linafaa kutumika?
Snitch kama msaliti fulani hivi. Mtu anakuzunguka.
Na huo ni nani? Ni T.I.D kaambiwa na Q Chief.
Top in Dar es Salaam.
Ni bonge la snitch bwana, na kashaanza nao kudili na masnitch.
Nani kasema hivyo?
Q Chief bwana kwenye Instagram yake kasema na deal na masnitch mzee wangu.
Mm.
Unajua sababu nini baba?
Mhm.
Bwana sababu mambo ya nyimbo mzee wangu. Umeona bwana?
Mike Chief anaona kila mtu anamuonea. Niambie. Juzi kati katoka kusema haongei na mimi tena.
Sababu
Hata sijui sababu yeye kutokuongea na mimi ni nini.
aongee naye. Wacha kaogelee. Umeona bwana? Sasa ujue kisa nini bwana baba? Nyimbo bwana. Kuna nyimbo alifanyaga yeye na nyimbo ni ya T.I.D long time alifanyaga kwa T-Touch pale. Umeona bwana? Sasa ilikuwa haijamalizwa bwana, unajua zile haijamalizwa, wazee wamekaa nao, kuna wakubwa kazi akasema ngoma inabidi iende.
Mm.
Umeona bwana, bwana kina DJ Nico Track nani, umeona bwana?
Wazee wa kazi.
Wakasema mbona hii ngoma nzuri afu haiendi bwana, kwa nini inakuwa hivi bwana? Nyi sawa mko poa, ngoja tuwapatanishe ili mzigo uende bwana. Umeona bwana?
Aha.
Sasa wakubwa kazi wameitwa nini? Savimbi katupa. Mimi sitaki, sifanyi nini, ndo mambo tukaona Instagram. Umeona bwana? Mimi bwana nikaona T.I.D akasema video lazima ifanyike bwana.
Kwenye kwa T.I.D alikuwa yuko tayari kukutana na Q Chief wamalize wafanye kazi.
Na walikutana kabisa, walishakutanishwa.
Walishakutana. Sasa tatizo ni nini?
Chief hataki, ashakwambia wewe snitch, wewe unanitumia kwa shida zako. Sasa sijui kwa nini.
Sasa hivi wote wanahitaji ngoma kubwa. Alafu ukizingatia T.I.D sasa hivi ana ngoma kubwa tayari redioni.
Ndio.
So Q Chief anahitaji ngoma kubwa right now. Hakuna hasara yote anaipata kufanya kazi na T.I.D.
Sasa yeye ndio hivyo, yani ilibidi wakutane wafanye jambo kwa sababu video nimekuta director mkubwa sana bwana.
Wale ni washikaji.
Umeona bwana? Ndio ambaye anadili na umtikasi. Umeona bwana?
Sasa lakini au twende location, kwa sababu mimi niliibuka location ambapo nimemkuta T.I.D ana shoot.
Kuna producer wangu ananiambia kwamba kuna rekodi ambayo ilikuwa iko pale ya Q Chief kwa Mr.
Ndio.
T Touch ambayo ilikuwa inabidi ifanyiwe mixing, lakini Mr. T akaanza kufanya mixing kazi ya TD, ushanielewa? Na hizo taarifa zikamfikia Chief kwamba kazi ya TD imepewa kipaumbele kabla ya kazi yake.
Chief kabla yake alilipia.
Q Chief alishalipia, ndio maana akapata uwezo wa kulalamika na akapata kifua cha kulalamika, bana, kazi yangu haijapewa kipaumbele.
Okay.
So basically labda kwenye hiyo orodha ya masnitch alianza Mr.
Mr.
T alafu akapata Top.
T-Touch. T-Touch kama ndo snitch ya kwanza hiyo. Sababu yeye ndo yuko jikoni mzee wangu.
Umeona bana? So basically nadhani ugomvi, na kusema kweli ugomvi wa TD na Q Chief huwa unaanza na vitu vidogo sana, na hawa huwa wanagombana na kupatana.
Vidogo sana.
So ndio maana kama ni presenter, kama ni DJ, huwezi kuingilia ugomvi wao, huwezi kuingilia ugomvi wa TD na Q Chief.
Hutaki kuingilia, yani inabidi wewe wache wafanye mambo yao tu.
Umeona bana, leo wamegorofiana wakaenda Kinondoni na wakuta sasa hivi wanakula bata pamoja.
Unashangaa kwa wote mara wamegombana mara hivi. Basi twende location, basi tuone kuna kitu kimefanyika kutokana na hii nyimbo bwana.
Okay.
Au vipi bwana? Baba. Nimeibuka location bwana, nimekuta Top ana shoot video yake hapa, umeona bwana. Afu katika hizi zilizotokea za siku mbili tatu hizi anachila, kumbe tatizo ni nyimbo bwana, nyimbo yenu ya collab ngwenda kuifanya, yeye kagoma kuja location mzee wangu.
Ah, lakini Chila hatumhitaji tena. This kid man anaimba vizuri sana.
Sasa
Alafu ana kipaji zaidi ya Chila. So Chila tulimweka kwa ajili ya heshima ya Top Band, but I think he's going insane. Yani, sio nikwambie kitu gani kinamsumbua. We were supposed to do this thing, eh? For the future. For the sake of the family, for the sake of our love, for the love of the music.
Ndio.
Lakini yeye mwisho wake sio anatumia substance gani. He's going crazy. I'm saying it's just going crazy. He needs to go to an institution ambayo itamlegeza akili yake.
Kwa lakini hii nyimbo mmeimba wote nilivyoisikia hapa inavyoshtiwa, yeye hajatokea.
Sio kama aimba wote nimemshirikisha. Q Chief ni msanii, ukimshirikisha mimi nikiwa chini ya ulinzi, uangalizi wangu, mimi nikimwangalia yeye anaimba vizuri always, lakini akiimba mwenyewe it sounds like a garbage. You know what I'm saying?
Da, bwana. Da, bwana, Chichi yupo hapa, hii video si itakuwaje? Ila hii Chichi lazima mind washikaji zangu du. Bwana.
Yes. So umemsikia Top, the hitmaker mwenyewe T.I.D. Anaona hakuna tatizo lolote. Chief alikuwa anatakiwa awepo pale.
Sasa hii video hayupo Q Chief, kwa mtoto mwingine ndio aimbe na aonekane, sio aimbe, aonekane. Ile sema naomba Q Chief anatokea dogo mwingine bwana, hii Savimbi.
Chief. Ndio. Yeah.
Anamjua Savimbi. Hii. Lazima mind baba.
Anyway, Q Chief versus T.I.D hii tutazidi kuiongelea kwa miaka mingi sana ijayo.
Hawa ni wapinzani wa jadi.
Ushanielewa bana? Hao wanapatana, wanagombana.
Mzee wangu.
But mwisho siku of course, kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV kama kawaida, stories zote kubwa ambazo umezimiss zina trend town, unabidi uzifahamu, zinawakilishwa every day.
Yaani Bado zipo. Ndio mzee wangu.
Bill, niambie.
Na usepewi sasa bwana, unaweza kama umeiona, lakini watu tunaingia chimbo, tunapita boda lingine kuzisikia kwa staili nyingine mzee wangu.
Yeah.
Au vipi bwana?
Yeah.
Nikupe ingine?
Yep.
Bwana Sama, nitoe ingine baba? Au vipi bwana? Sawa, natoa ingine bwana. Bwana. Kuna tattoo ile ni wewe bwana, sio mchezo ile bastola ile baba.
Yes.
Bwana, kama una mdogo kama wangu wa plastiki lazima uitumie kwa matumizi mengine mzee wangu, sio mchezo. Umeona bwana, yani sio mchezo mzee wangu. Umeona bwana?
Yes.
Bwana.
Tattoo bwana ya mke wa Dogo Janja, kama bado ni mke wake, I don't know. Irene Uwoya pale nyuma chini kidogo ya makalio.
Ndio chini ya chanda.
Ni miongoni mwa issues ambazo zimezungumziwa sana mitandaoni wiki hii.
Bwana, ile picha imetrend sana mzee wangu bwana, ile imetrend sana.
Basically, kwa wale ambao wanapenda tattoo na wanapenda urembo na issues zingine kama hizo wameisifia, ila kuna watu ambao ni mashabiki ambao wako very personal, wanachukulia masuala binafsi, ushanaelewa?
Ndio, ndio.
Na wao wanaingia kwenye IG, wanaongea, wanaandika makala kabisa kumrekebisha Irene Uwoya.
Bwana, mtu anashusha bonge la barua hivi.
Wanasema wenzako wanatuonyesha mafanikio ambao wanayapata kwenye maisha yao, wewe unatuonyesha mavazi na michoro mipya kwenye mwili wako na issues zingine kama hizo.
Wewe unatuonyesha tattoo. Bwana. Maana wewe kila siku anaposti picha akapendeza, sio hata anaendaga wapi. Umeona bwana? Sasa bwana, watu kutokana wameongelea sana tattoo bwana, mimi nikasemaje? Ngoja nimtafute huyo mtu alomchora tattoo. Unajua anaitwa Testa Tattoo, huyu ni mwingine Testa Tattoo.
Anaitwa nani? Okay.
Lakini unajua bwana tattoo ile bwana, mimi girlfriend yangu hawezi kuchora, lazima niwepo niwatukie bwana. We! Ile iko sehemu mbaya ile, hebu tumsikize Testa Tattoo.
Chester anasemaje?
Anasema kitu na vingine kwa sababu watu Testa Tattoo ndo alomchora Dogo Janja ile Irene Uwoya.
Ah, okay, ndio yule.
Yeah man, yeah, baba.
Okay.
Bwana jamani, washikaji zangu, da bwana, unajua kuna picha moja kali sana Irene Uwoya tattoo hivi.
Yeah.
Paja chini ya chanda nini, da bwana ilifutwa, lakini mimi kwa siwezi bwana, lazima nimtafuta alochora. Unajua nataka confidence ndio kumchora Irene Uwoya sehemu kama hiyo. Unajua Irene Uwoya bwana ile mashallah. Bwana hivi ilikuwaje kwenye kumchora Uwoya baba ile bwana Testa Tattoo bwana?
Bwana, ilikuwa kazi, alipenda kazi akanitafuta, nikafanya kazi. Si unajua fundi ngozi TZ, mzee wa kazi. Hapa kazi tu mzee, si unajua.
Sema ile imeiva sana, huko kuna jina akafuta pale. Mbona
Hamna pale hajafuta jina, ile ilikuwa ni kazi mpya, ni project mpya, tulipanga appointment tukafanya kazi mzee.
Ah, hivi ujue mtu kuchora tattoo kama ile, kwa mfano mimi mpenzi wangu akichora siwezi kuwa, lazima niwepo. Hivi tuna mume wake alikuwepo Dogo Janja kweli baba?
Kwanza sifahamu kama ana mume, mimi sijui kama ana mume.
Eh?
Sifahamu kama ana mume.
Ah, sasa una mume kaka, wewe ulimchora Dogo Janja Irene Uwoya mzee wangu.
Kwa sababu sifuatilii mambo yake, unajua mimi nafuatilia kazi yangu, kwa hiyo sijui kama ana mume au hana, mimi nilikuwa naangalia kazi.
Ah.
Yeah man.
Ah, unanishtua maana nakumbuka Dogo Janja alikuwa rafiki yako baba.
Hamna, Dogo Janja hajawahi kuwa rafiki yangu bro, sio kweli.
Wala mna ukaribu wote.
Una uhakika?
Ah, mimi nauliza tu mzee, mwana mzee.
Ah, una uhakika?
Uhakika sina, wewe ndo niambie.
Basi kwa sababu rafiki yangu mimi namjua, unajua mimi Dogo Janja hajawahi kuwa rafiki yangu kiukweli.
Ah.
Yeye mwenyewe anajua hajawahi kuwa rafiki yangu.
Da.
Yeah man. Sema ashakuwa mteja wangu nafikiri kitu kama hicho. Nishafanya naye kazi kwa sababu nishamchora pia tattoo ya Irene Uwoya, lakini sasa sijui kuna nini hapo.
Kuna namna. Da bwana, sio mchezo ile tattoo bwana.
Yeah man.
Watu
Yeah, kazi kazi, unajua sisi tunafanya kazi na
Yes, ndo Testa Tattoo huyo anasema hajawahi kuwa mshikaji wa Dogo Janja. Na juzi kati tu alimchora Dogo Janja. Huyu jamaa atakuwa kashaonja tunda au mbona ongea tofauti kabisa huyu.
Bwana we, bwana we. Bwana jamani,
But anyway, we don't know that. So Bill Sepenga atakuwa ni kazi yake hiyo na atafuatilia tujue zaidi.
naingia
Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. Tuenda for a short break and we'll be right back. I hope you enjoy the show.
Nanipa me confidence, confidence, with confidence.
Yo, it's your boy Dax, unaangalia Friday Night Live.
I'm the master of this rhythm and Tanzanian music. This is your number one.
EATV. Pamoja tunawakilisha man.
Friday Night Live. Kaa hapo hapo usiondoke.